Watu wanauliza, wanataka kufahamu nini sababu ya Kelvin kuweza kugombana na KP mpaka kufikia hatua ikabidi movie yao ikaathirika, ni kifupi ikawa haiendi, promotion ikawa ndogo zaidi, na pengine ikapelekea mpaka kile ambacho tunaona kinaendelea sasa hivi. Hatimaye majibu yamepatikana na sababu zote juu ya nini ambacho kilipelekea ugomvi, ingawaje watu wengi mpaka sasa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Lakini kiufupi na kwa taarifa zilizopo chini ya carpet sirisiri sana ni kwamba KP pamoja na Kelvin hawana maelewano mazuri kabisa. Sababu ni ipi? Ngoja mimi nikusanue kwenye hii video nikwambie siri yote uweze kufahamu ukweli wote, na pengine ndio utafahamu kwamba ni chanzo cha Superstar kutokuendelea, ingawaje kuna episode nyingi sana walishazirekodi ziko ndani, washazishoot, washamaliza kila kitu, ziko ndani. Ila ngoja nikusanue kwenye hii video ili uweze kufahamu ukweli wote, ngoma ilianzaje anzaje mpaka wakafikia hatua kugombana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Cha kufanya tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako. Ni wakati wako sasa hivi wewe ukiwa umesubscribe, basi utakuwa kwanza kabisa kupata video mpya kila wakati. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuelewa kile ambacho kinaendelea ambacho pengine hujapata kukitazama ama kukiona ala wala kukisikia sehemu yoyote ile pale. Mimi nakuletea taarifa zote ambazo wewe kama shabiki wa Bongo Movie basi unatamani na una deserve kuzipata. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba ni ngumu sana kuona fahali wawili wanakaa katika zizi moja. Yaani hapa namaanisha kwamba mastaa kukaa katika movie moja alafu kwa namna fulani hivi ikaonekana maslahi yameegemea upande fulani, basi lazima kutakuwa na changamoto. Ukiangalia vizuri ni kwamba movie ya Superstar ilikuwa ni movie ambayo script imeandaliwa na Kelvin, story imeandaliwa na Kelvin, kila kitu ni Kelvin, hata production iliandaliwa na chini ya usimamizi wa Kelvin. Yani watu wa Kelvin ndio ambao waliweza kuandaa kuanzia ile music ya kwenye ile movie, kuanzia editing, director, wote wametoka upande wa Donta TV Company. Sasa ukiangalia wakati huo kuna mtu kama KP ambaye KP yeye ni mtu mkubwa, ni giant pia kama alivyo Kelvin, naye alishiriki katika ile filamu lakini hakuweza kumweka mtu wake yoyote yule pale zaidi ya yeye kuweza kushiriki. Kwa hiyo hakushiriki kwenye production, hakushiriki kwenye script writing, hakushiriki kwenye kutoa mawazo, bali alikuja kushiriki tu kwenye scene zile ambazo aliweza kupewa kama msanii ambaye ni collaborated. Sasa picha linakuja kuanzia ni kwamba ugomvi ulianzia pale ambapo kulikuwa kuna mgongano wa kimaslahi. Yaani wao walikuwa wamepanga kwamba mmiliki wa movie ndiye ambaye ana advantage kubwa sana ya kupata kikubwa kutokana na kwamba anamiliki production kubwa. Lakini unaambiwa kwamba kilichopelekea ugomvi na kupelekea hawa watu wawili kusitisha kuendeleza hii movie ya Superstar ni baada ya kuwepo kwa KP akidai kwamba at least dau ambalo lilikuwa linapatikana kupitia ile filamu liongezeke, ama akatoa option nyingine kwamba kama Kelvin atamlipa kile ambacho walikuwa wamekubaliana, basi yeye alikuwa tayari kuweza kuishi ama kuigiza, lakini sio kuifanyia promotion ile movie. Kwa hiyo kitakachopatikana ndio hicho, lakini masuala ya promotion na kila kitu ilikuwa ni kwa upande wa Kelvin. Hii ilileta changamoto kubwa sana, kitu ambacho kama utakuwa ulifuatilia vizuri ilitokea mara moja tu ambapo KP aliweza kuweka kwenye community ikiwa ni process za kuipromote ile kazi ili mwisho siku iweze kwenda viral, lakini kazi kubwa ilikuwa inafanyika na Kelvin mpaka ikafikia kipindi Kelvin alivyoona mapokezi ni madogo zaidi, alafu mambo anazidi kumdodea, akaona sio kesi bwana, akaamua kuachana nayo. Lakini ngoma haikuishia hapo, unaambiwa kuna sababu nyingine nyuma ya pazia, kwa sababu ukiangalia vizuri, kwanza ni kwamba Kelvin ana movie zake nyingi ambazo anazifanya, alafu Superstar ilikuwa ni big project ambayo imekosti gharama nyingi, imechukua mastaa wakubwa na kiasi ambacho KP alikuwa anahitaji. Kwanza tukianzia hapo ni kwamba kilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho ukizingatia mle ndani kulikuwa kuna Elizabeth Michael ni msanii mkubwa, kulikuwa na Junior yule pia ni msanii mkubwa, Bailam pia ni msanii mkubwa, Kevin mwenyewe ni msanii mkubwa, production ya Kelvin. Kwa hiyo moja kwa moja ukianzia tu kwenye suala la mgawanyo wa kile kilichokuwa kinapatikana, Kelvin ilibidi achukue mtonyo mkubwa kwa ajili ya kwamba kwanza kulipa production yake, alafu na yeye kufaidika, cha kwanza. Lakini cha pili, KP alikuwa anadai kwamba hata yeye pia alikuwa na project zake. Kwa hiyo alidai kwamba kutokana na kwamba muda mwingi anaotumia kwenye hii kazi, kwa sababu hii ni project kubwa, basi ilibidi alipe yale malipo ambayo yangefidia ule muda ambao pengine angekuwa anautumia kufanya kazi zake nyingine. Tunafahamu ile series yake ya Albastini ilikuwa inafanya poa zaidi. Kwa hiyo naye pia ni moja ya legend ambao kama vile ambavyo Kevin tunamuona mara anatengeneza series nyingine kwenye Donta Plus, Donta Family, Donta TV. So mambo yalikuwa mengi zaidi, lakini ukiachana na hiyo kubwa zaidi, unaambiwa kwamba moja ya kitu ambacho kilipelekea hawa watu wawili kuingia kwenye sintofahamu ama kuingia katika ugomvi ambao umepelekea hii series ya Superstar itaishia njiani, yani haiwezi kuisha kabisa, ni kwamba tunafahamu kila mmoja anapambana sana katika kuhakikisha kwamba anajijenga na kujikuza na kutengeneza brand yake iwe kubwa zaidi. Ni kweli kukutana kwenye filamu moja kulikuwa kuna wafanya waweze kujitengeneza na kujitengenezea kila mmoja ukubwa fulani, kwa sababu KP kuigiza na Kelvin, maana yake kuna mashabiki wa Kelvin wangeanza kumpenda pia KP na kufuatilia kazi zake ambao before walikuwa hawafuatilii, lakini pia mashabiki wa KP wakaanza kufuatilia Kelvin na kuwa mashabiki zake ambao before walikuwa hawafuatilii series ama filamu za Kelvin. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba kitendo cha Superstar kupostiwa kwa Kelvin ilikuja kuibua maswali mengi sana, ikaibua wivu humo ndani, lakini pia ikatengeneza namna ambayo ilikuja ikapelekea kukawa kuna sintofahamu, lakini pia ule wivu kazidi, ambapo sasa shida ni nini? Tunafahamu KP channel yake ni ndogo sana kwa Kelvin, yaani kifupi tunaweza kusema kwamba yupo almost nusu ya ukubwa wa channel ya Kelvin. Kelvin yeye sasa hivi ana subscribers milioni 1. Kwa hiyo alichofikiria KP ni kwamba wakati movie ya Superstar inaendelea kupostiwa kwa Kelvin, maana yake ni kwamba Kelvin tayari ni mkubwa sana. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki wa KP wangetumika kwenda kumtajirisha Kelvin katika namna ya kujitengenezea brand. Wakati huo KP yeye atabakia amesimama pale pale. Kwa hiyo kama kujitengenezea ile brand yake ingebaki imesimama vile vile, zaidi tu ni mashabiki wake wachache ambao wanamsupport kwenye Albastini na kwenye series zake nyingine, lakini sio kumtengenezea ukubwa wa namna ambayo Kelvin yeye ameweza kufikia. Moja ya kitu ambacho unaambiwa KP alikuwa anadai ni kwamba alikuwa anatamani ile filamu ya Superstar iweze kupostiwa kwenye chaneli yake ya KP wa Aquino, lakini ngoma ikawa tofauti kwa sababu Kevin alidai kwamba ile series lazima ipostiwe kwake kutokana na kwamba yeye ndiye ambaye anamiliki ile series na ni mtunzi, ni mwandalizi wa kila kitu ambacho tumeweza kukishuhudia katika ile series. Na KP ni msanii tu ambaye amekuwa featured, yani ni mwigizaji ambaye ameshirikishwa tu, lakini hakuwa ameshiriki kwa vitu vingine kama production, gharama zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ilipelekea mgongano mkubwa sana, ambapo kila mmoja akajikuta mkubwa na kila mmoja akawa anadai kwamba kuna namna fulani hivi ananyongwa kimaslahi, kitu kilichopelekea sasa KP akasema kwamba mimi naachana nayo, bora niendelee na mambo yangu mengine, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona series ya KP ya Albastini inaendelea. Kelvin amekuwa akiendelea na movie nyingine, lakini ukiangalia mwenendo mzima wa hii series ya Superstar bado ni wa kusuasua sana, na nikupe tu taarifa kwamba hii series kama ikiendelea basi haitofika hata episode ya 10 kama mambo yakiendelea kuwa hivi na kama hawatorudi kuweza kukubaliana wote kwa pamoja. Sasa nimeamua nikupe hiyo info ili mwisho wa siku upate kujua kipi ambacho kinaendelea, lakini nina mengi zaidi ya kuja kukwambia hapa. Point ya msingi, hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu yajayo huko mbele ni ya moto zaidi na updates zote tutakuwa tunazipata hapa hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video. Bye bye.